Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, kwa mara nyingine tena tumekutana leo hii katika darasa zingine, darasa mbalimbali ambazo kwamba mara kwa mara tunazileta katika chaneli yetu hii. Leo billahi tawfiq, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuwaletea mada adhimu kabisa inayosema msomee dua hii atakayeota ndoto ya kuhuzunisha, ama soma dua hii kama utaota ndoto yenye kukuhuzunisha. Mara nyingi watu wengi sana ndio swali ambalo kwamba wanaliuliza sana katika chaneli yetu hii. Kuna baadhi hutuma message WhatsApp, kuna baadhi wacha komenti zao kwamba je, tayari mimi imenitokea hii dua gani nisome? Sasa leo tunakwenda kuelezana, tunakwenda kupeana faida kubwa hii. Nataka uichukue inshallah na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao washakuwa Waislamu, kabla sijaleta hii dua, kuna jambo dakika moja nataka niwakumbushe kwanza mara moja. Tumeelezana sana katika darasa za nyuma za tafsiri za ndoto. Tumeelezana mengi sana katika masuala mazima ya ndoto, na tumeeleza ziko za aina ngapi, Mtume kazigawanya vipi, na mara nyingi wanasisitiza kwamba mtu hata siku moja asije akadharau ndoto, hata siku moja mtu asije akadharau ndoto. Angalia hata mtume wetu Muhammad alikuwa kila akiswali asubuhi, mara nyingi alikuwa anauliza masahaba zake kwamba nani leo hapa ameota ndoto nimpe tafsiri yake, nani ameota ndoto nimpe. Kwa nini mtume alikuwa anawapa masahaba tafsiri zao? Kwa maana kwamba ukishaielewa tafsiri yake, ukishaielewa maana yake, basi unakuwa unajua nini nikifanya katika swala hilo, au kama ni mbaya basi jinsi gani niweze kujiepusha na ubaya huo. Kwa hiyo leo tunakwenda kufundishana, kuelimishana dua maalum ambaye atakayesoma hii mtu ambaye atakayeota ndoto mbaya. Kwa mfano, unaweza wewe labda ikawa usiku umelala alafu ukaota unakimbizwa mfano na binadamu mwenzio, au labda ukalala alafu ukaota unakimbizwa na mnyama mkali, inafikia hatua mpaka ule mnyama anakuuma, au labda unaota unakimbizwa na nyoka mpaka anakuja na kugonga wewe, baada ya kugonga ndio unastuka usingizini. Sasa kama hizi ukienda kumfahamisha mtu ambaye anayefasiri, ukimwambia tu kwamba na mimi nimelala, baada ya kulala nikaota ndoto ya sampuli kama hii, basi yule mfasiri jambo la kwanza kabisa kuna neno lazima atalisema. Au kipindi kile unakwenda kumwambia, kumfahamisha kwamba mimi nina kadha kadha kadha, ni kama hujamsimulia, basi kuna maneno yeye atakwambia khairan tatalaka au sharran tutawaqa. Lazima atasema maneno haya, atakwambia khairan tatalakahu au sharran tutawaqa. Lazima atakwambia maneno hayo. Maana yake nini? Maana yake hiyo ndoto utakayenisimulia kama ina kheri, basi kheri hiyo Mwenyezi Mungu akukutanishe nayo, na kama ina shari basi Mwenyezi Mungu akuepushe nayo. Lazima mfasiri wa ndoto jambo la kwanza kabisa atakwambia neno hilo. Ukiona unakwenda kumfahamisha mtu habari ya ndoto na wala hakulileta jambo hilo, basi hiki ni kipimo cha kujua kwamba huyu sio mtu sahihi wa kufasiri ndoto yangu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio utaanza kumsimulia ilivyokuwa na nini. Baada ya hapo yeye ndio kuna baadhi ya mambo atakwambia, kama kuna jambo la kukushauri, kuna jambo labda la kukupa tahadhari, na kisha baada ya hapo lazima akuombe dua. Sasa hii dua yenyewe ndio leo tunakwenda kuielekeza hapa na kuifundisha, ili yule atakayeweza kuiandika hata kwa Kiswahili basi iandike hata kwa Kiswahili ili uweze kuichukua. Na mimi nikushahurini Waislamu, hii dua ni muhimu, chukueni, andikeni hata kwa Kiswahili ili muweze kuichukua biidhnillahi taala. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, inshallah twende tuingie katika hii dua yenyewe Alafu baada hapo kuna mambo machache sana nataka nikakueleze. Baada ya hapo kuna mambo machache sana nataka niende nikakueleze biidhnillahi taala. Ehe, isikilize kwa makini. Alafu baada hapo kuna mambo machache nataka nikakueleze kuhusiana na swala zima hilo la ndoto. Yule mfasiri tayari, mfano ushamuelezea namna ulivyoiota ndoto yako, na yeye amekwambia yale maneno, mfano khairan tatalakahu au sharran tutawakahu. Akishakwambia maneno hayo, na we baada ya kumsimulia, labda mimi ilikuwa hivi hivi, ukamsimulia tayari. Baada ya kumsimulia yeye sasa atakupa ushauri. Baada ya ushauri, kuna dua lazima atakuombea. Kwanza ataanza na tasbihi ya Nabiullahi Yunus alayhi salam, ni ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ataisoma hiyo. Baada ya hapo ndiyo atasoma dua hii inayosema Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu ammatika nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au alamtahu ahadan min khalqika au anzaltahu fi kitabika au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalai husni wa dhahaba hammi. Hii ndio dua ambayo kwamba atakusomea wewe ambaye kwamba umeota ndoto ile ambayo ilikuwa mbaya, na nitairudia tena kwa mara pili inshallah, na nimesema nitaiandika hapo chini ili yule ambaye atakayetaka kuichukua aichukue. Na baada ya hapo kuna maelekezo machache nataka nikupe kwa wewe ambaye mwenye kusumbuliwa na ndoto mbaya. Narudia, ushamsimulia tayari. Baada ya kumsimulia yeye atakushauri labda fanya hivi fanya hivi, au ndoto yako ni mbaya hiyo, kadha kadha kadha. Baada ya kumsimulia atasoma tasbihi ya Nabiullahi Yunus alayhi salam, ambaye ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akimaliza hiyo ndo atasoma dua hii inasema Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu ammatika nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismi huwa lak samaitu bihi nafsak au alamtahu ahadan min khalqika au anzaltahu fi kitabika au istatharta bihi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa husni wa dhahaba hammi. Hii ndio dua ambayo kwamba Muislamu atakayekusomea huyo aliyokwenda kufasiria ndoto. Sasa inawezekana ikawa umeota wewe mwenyewe sasa na unafahamu kusoma dua hii. Mtume kaeleza Muislamu anapoota ndoto mbaya, jambo la kwanza ageuke upande wake wa kushoto aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim thalatha marati, mara tatu. Akisha baada hapo afanye ishara kama vile anatema mate kule mara tatu, na akimaliza kusema neno hayo mara tatu, basi hii atasoma dua hii, atasoma dua hii. Baada ya kuisoma hii, basi akiamka asubuhi yake asije akamsimulia mtu yeyote yule. Akiamka asubuhi yake asije akamsimulia mtu yeyote ile. Kwa hii leo nimekueleza, nimekupa, na ndio maana nikamwambia yeyote atakayeota ndoto mbaya basi asome dua hii, asome dua hii. Ndugu yangu, kuna baadhi ya ndoto mtu anaota, ndoto ambazo mtu anaota, inawezekana mimi nikaota hiyo hiyo na wewe hiyo hiyo, lakini tafsiri yake ikawa tofauti. Kwa nini inakuwa tofauti? Hii ni faida nyingine ambayo kwamba kwa masiku yanayokuja mbeleni tutapeana mfano. Yuko bwana mmoja siku moja alilala akaota akasikia adhana, na mwingine akaota anasikia adhana. Wakamwendea mfasiri wa ndoto mkuu kipindi hicho Muhammad ibn Sirin, wakaenda kumpambia, bwana, mimi nimeota nasikia adhana, na huyo akasema nimeota nasikia adhana. Lakini tazama sasa, huyu kampa tafsiri yake na huyu kampa tafsiri yake. Kumwambia wewe utakwenda hija, lakini wewe utakwenda jela. Kwa nini huyu atakwenda jela na huyu atakwenda hija? Ndio maana inapendeza mara nyingi mtu ambaye anayependa kufasiri ndoto ni bora ukamwendea ana kwa ana yule mfasiri. Unajua muda mwingine ule muonekano wako, mazingira yako, na kuna mambo atakuhoji, basi utapata tafsiri iliyokuwa vizuri sana kuliko nia katika simu. Mtu ampiga simu, bwana Ziko hivyo shekhe. Kwa hiyo lazima mtu afuatilie hizi ndoto na wala asije akazipuuza. Ukizipuuza hizi, ndugu yangu Muislamu, itakula kwako. Ukizipuuza hizi itakula kwako. Na wapo watu ambao wanaota ndoto nzuri kabisa kabisa, na anaambiwa hiyo ukiota utakuwa hivi, utakuwa hivi, lakini mwingine anaiota yale anayoambiwa atakuwa hivi hayawi. Kwa nini? Kumbe maskini Mungu, kuna baadhi ya watu wana vizuizi vya kichawi, wana vizuizi vya kichawi. Kwa hiyo hata zikimjia hizi nzuri, ile kheri haiwezi kumpata kwa sababu ana vizuizi huyu. Kwa lazima afanye dua na atumie dawa vile vile za kuondoa mabalaa, za kuondoa manini hayo, yapo kama hivyo. Kwa hiyo yule ambaye atakayeota ndoto mbaya, ndoto nzuri, basi asinyamazie, amtafute mtu mzuri ambaye huyu anajua anaweza kanipa maana nzuri, ili aweze kumfasiria na akajua hii ndoto ina maana gani, inaelezea nini. Na kama ni mbaya, basi aambiwe jinsi gani ya kuweza kujiepusha au kujihadhari na ubaya huo biidhnillahi taala. Kwa leo nimekuja kukuletea dua hii maalum ili yule ambaye mara nyingi anasumbuliwa na hali kama hiyo, anasumbuliwa na madoto mabaya, basi aweze kuichukua na aende akaifanyie kazi biidhnillahi taala. Tunafanya haya ili kuelimishana, ili kupeana faida, kwamba mtu akimkuta mambo kama haya asije akasumbuka, aende akaangalie nini nikifanye pindi mimi ninapokuwa naota ndoto ya sampuli kama hizi. Ehe, kwa hiyo leo nimekupa hina hii kipekee, nitaiandika hapo chini, nitaiandika kwenye video hii, nitaiandika hapo chini ili uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Nitaiandika hapo chini ili muweze kuichukua, na ikiwezekana video hii basi isambazeni, ishare kwa watu wengine, ili faida hizi waweze kuzipata na watu wengine. Itakuwa ni bora, ni bora, ni bora sana, kwa sababu chini yake hapo nitaiweka dua hii biidhnillahi taala, kwa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa leo inshallah tutaishia hapa. Niwaombe wale ambao wanapita katika video zetu lakini bado hawaja subscribe, mimi niwaombe wa subscribe kwa sababu kuna faida kubwa sana ya kusubscribe. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba kila darasa tukilileta wewe unakuwa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Lakini vile vile usiache kulike darasa zetu. Unajua mnapolike ndio tunajua da, kumbe watu wengi sana hizi darasa wanazipenda. Ukipita tu bila kulike na kwa mtihani. Like darasa zetu tuone wangapi ambao kwamba wanafuatilia na kuzipenda hizi darasa zetu, nasi inatupa moyo wa kuendelea mara kwa mara katika kuleta mafundisho mbalimbali na darasa mbalimbali kama hizi biidhnillahi taala. Kwa hiyo inshallah tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkari na dua pamoja na tafsiri mbalimbali za ndoto, ili tuweze kuelimishana, kufahamishana katika masuala mazima ya ndoto. Kwa leo inshallah nifungie hapa, tukutane katika somo lijalo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.